Acho bila shaka anapokea maelekezo kutoka katika chumba maalum cha VAR.
Ah, VAR sio?
Yuko pale Tom Abongile na jopo lake.
Lakini kwani nyinyi mmeona offside?
Wanasema ni offside.
Endelea kusikiliza
Nyinyi mliona
Hata
kujua kama
offside?
kaunawa yule.
kulikuwa na offside ama ni nini wakati mpira unatoka.
Unaona offside yote ile. Check.
Valente Noma ndiye ambaye alikuwa mchezaji wa mwisho kwa upande wa Simba kwenda kutoa
Huyu hapo huyu.
Offside.
challenge ama changamoto kwa Mehri wakati pasi inatoka
Eh, fasadi.
Masanyika wewe unatuchua.
kwa Mamadou Kamara.
Anayesikilizwa sasa ni Acho, mwamuzi.
Eh, Mungu wangu jamani, saidia.
Wakati huo moshi unaonekana. Ni kawaida sana katika mataifa ya kaskazini mwa Afrika,
Wafikiri yule refa kaenda kwenye VAR.
Ah, si wapo kule.
Morocco, Algeria, kuna muda
Ndio wanamwambia ndani.
Moshi mweupe.
wanashika moto ama ule moshi unatawala kama hivi, na CAF wanakuwa hawapendi kitu kama hiki,
Yaani kama waliziki ndo anaambiwa nenda kaangalie, anaenda mwenyewe anaitwa.
Refa wa kukusaidia unamuona.
wamekuwa wakiwaadhibu sana, lakini imekuwa ni kama utamaduni wao.
Na refa wa kukuua unamuona.
Shabiki wa Simba ambao wako katika dimba hili la manispaa ya
Ila kocha naye amtoe ngoma huyo, timu haitembei.
Maana kila likifungwa mtu anapiga simu.
Berkane, huzuni imetawala. Wakati wa mwamuzi anasikiliza bado katika chumba cha VAR, labda waling'amua offside
Waliopo kwenye VAR ni wakina nani kwanza?
Yeah.
katika bao ambalo limefungwa na Yosef Mehir.
Wanakuwa wakafanya figisu.
Okay, mpaka sasa Morocco inakwenda kuwa taifa lingine la kaskazini ambalo Simba amekutana nalo msimu huu.
K Mziwanda huyo.
Huu moshi mweupe umetoka wapi?
Naam, akiweka mikono kichwani kiamini kwamba ni balaa zito mno, wengine wakiamini ni mlima mzito ambao
Hiyo wamekataa.
Sio goli.
wanaweza kuupanda.
Mabishano yote haya.
Sio goli jamani.
Simba amecheza na timu ya Tunisia CS Sfaxien,
Hilo ni goli.
Sio goli bwana.
lakini pia amecheza na timu kutoka Algeria msimu
Tena halali kabisa.
Hamna.
huu, amecheza na taifa kutoka Misri na timu nyingine ni Morocco.
Kwanza yule kaunawa kabisa umekuja mpaka hapa.
Naweza kusema amekamilisha Fantastic Four katika yale mataifa makubwa ya kaskazini.
Hili ni goli baba. Hamna. Waarabu si wanahamasisha.
Kiangalia Selemani Matola kitafakari, Simba bado wanao
Matola analia.
Majibu muda wote hatoki tu.
mpira mkononi, mwamuzi ndiye anayesubiriwa, bado wanajiuliza, wameshaweka
Side hiyo.
Offside sio?
mstari,
Si hapo amezidi huyo. Tena juzi umekataa kabisa goli
Huo mkono huo. Huo mkono huo.
bila shaka ni
kama ile Barcelona na Madrid.
Haya, kuangalia mwenyewe.
offside.
Offside hiyo.
Hilo goli juzi walikataa Barcelona na Madrid hilo.
Naambiwa ameotea,
Alikuwa ameotea, ni offside.
Alipigwa ile goli la tano likakataliwa hivyo.
Bao linakataliwa baada ya muda
Wamembusu sana huyu jamaa ile goli.
Jamani,
sasa kuchunguza mpaka mstari umechorwa, ni offside.
Toa sasa haya machezaji yetu naye yamenyoshwa nini?
Alikuwa ameotea Yusuf Mehir, ni 2-0 on scoreboard.
Masanyika waganga wako wale watatu vipi?
Jamani, tayari baba.
wakati wengine wote wameondoka nyuma, Valente Noma ndiye ambaye alibaki.
Hii tunabeba mzee.
Sikia na joto baba.
Nadhani kulikuwa na maelewano mazuri ya namna
Ashakwambia kaza Masanyika hivi.
Eh?
gani wanapaswa kucheza kwenye line moja.
Atamgeuzia hapa.
Hii ni chance ya kufanya uzembe hii.
Ingekuwa ni rahisi mno kuweza kung'amua ile offside.
Hebu wapambane basi na hawa wana.
Yuko pale Shomari Salum Kapombe anababatiza ndani huku,
Shida ngoma, yani ngoma pale amepoa.
wanajipanga tena Berkane.
Kabeni sasa.
Wamekuwa na kiwango bora sana katika uwanja wao wa nyumbani msimu huu, huu ukiwa ni mchezo wa sita wa nyumbani katika mashindano haya.
Yeah.
Hawajaruhusu bao hata moja, wakishinda michezo yote mitano iliyopita, na hapa anaongoza 2-0.
Sasa leo wataruhusu.
Lakini ukiangalia Simba katika mechi za ugenini msimu huu amepoteza dhidi ya CS Constantine,
Na
Na Simba wanalalamika.
lakini akapoteza pia na Al Masry,
Wasipolalamika inakaa tu.
alafu mechi ile iliyopita.
kashinda.